Haji, nimeingia Young Africans, tumemaliza wiki ya uzinduzi mwishoni mwa August. Wiki inayofuata tunakwenda kucheza na Rivers, nadhani tarehe 5 tucheze Septemba. TFF chini ya katibu mkuu Kidao na rais wa TFF hawakuomba kwa maandishi kama sisi tulivyowaomba TFF, CAF, shirikisho la mpira, tupate idhini ya kuingiza washabiki kwenye mechi ya Rivers. Watu wengi hawajui, leo naielezea. Wakaandika nje ya muda. Ulitakiwa utokee mgogoro mkubwa sana kwenye mpira. Umeondolea Yanga mapato ya mchezo, lakini kwa kutokuwepo washabiki kwenye mchezo ule, tukisema Yanga ilifungwa au ilitolewa kwa sababu walicheza bila mashabiki, hatuwezi kukosea. Ilikuwa hiyo kesi kubwa sana. Watu wa Yanga, na mimi nina muda mchache toka nihamie hapo, wakati huo walichachamaa kweli kweli, walichachamaa hadi tisha press kesho. Nikamwambia look guys, look, mimi ndio kwanza mgeni naingia hapa, naanza mgogoro na TFF, hamtanitendea haki, tufunike kombe. Kipindi hicho Karia kwa siku ananipigia simu 3, Kidao ananipigia simu 4, nipoze hilo jambo. Na nilifanikiwa. Nani alisikia nini? Nauliza hapa, mnajua kwamba ule ulikuwa ni uzembe ambao ungeweza kusababisha viongozi wa TFF wajiuzuru? Uliokosesha Yanga mapato, ukawakosesha washabiki. Mimi na Kidao anajua, Karia anajua jinsi nilivyokuwa naongea na wazee na viongozi wa Yanga, naombeni chonde chonde. Tukakubali, tukaenda kucheza bila mashabiki, hatukupata pesa.